Waziri wa Elimu Profesa George Magoha sasa anataka mwalimu aliyemwadhibu mwanafunzi wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Nyamninia kwa madhumuni ya kupata kumsukuma apate alama 400 katika KCPE aadhibiwe.
Magoha aliomba tume ya kuajiri walimu TSC kuchukua hatua za kinidhamu dhidi ya mwalimu mhusika.
Magoha vilevile anasema kwamba alisema hayo akihutubia wanahabari baada ya kukagua darasa la mtaala mpya wa umilisi katika shule sekondari ya Magweri, kaunti ya Siaya.
Waziri alisema ni kinyume cha sheria mwalimu kutumia adhabu ya kiboko dhidi ya mwanafunzi.
Waziri pia anasema walimu wanaotumia adhabu ya kuwachapa wanafunzi mijeledi huwakata tamaa watoto na kuhujumu juhudi zao za kufanya bidii shuleni.
Na mtazamaji, katika video hiyo iliyosambaa mitandaoni, mwanafunzi huyo alikuwa akilia baada ya kutoroka shuleni kwa kuchapwa na mwalimu akimshinikiza kupata alama 400 katika mtihani wa KCPE.
Mtoto huyo alikuwa na alama za viboko alizodai kwamba zilitokana na kuchapwa na mwalimu wake.
It as a self-defense, where a child is menacingly coming to harm you. You must not touch the child. Call the parents of the child, let them come and take the child home, and we start from there. If I, as a cabinet secretary, cannot cane a child, who do you think you are as an ordinary teacher to cane somebody's child like that?